Tuendelee na Kurasa. Changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama iliyopelekea wananchi kutumia maji ya kisima katika mtaa wa Vituka imeelezwa kupungua baada ya kufanyika kwa maboresho ya miundombinu ya maji. Akiongea na Kurasa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Vituka amesema tayari kumewekwa mpango kazi ambao unakwenda kusaidia kila nyumba kuwekwa miundombinu ya maji ili kupata maji safi na salama.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia. Hapo awali tulikuwa na changamoto kubwa sana ya masuala ya maji safi na salama. Tulikuwa tunatumia maji ya visima kwenye ndani ya mtaa, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia kwa kupitia serikali yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupitia Mheshimiwa wetu Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, ndani ya mtaa wetu wa Vituka tumepata maji safi na salama yanayotokana na DAWASA. Huu mradi wa Jeti Buza uliopita, wa bomba kubwa lililopita la maji ndani ya mtaa wetu, tayari tunashukuru Mungu tumepata maji safi na salama, na wananchi sasa hivi wanatumia maji ya DAWASA ambayo ni maji safi na salama. Na mpaka sasa ni wananchi wasiopungua 80 ndani ya mtaa tayari washaingiziwa mabomba na kuweza kusambaziwa maji safi na salama, na wananchi wengine wanaendelea kuyapata.
Tunashukuru Mungu, bomba hilo la DAWASA limetupatia maelekeo mazuri, tunapata maji kwa urahisi na maji yake ni mazuri. Tulikuwa tunachota kwenye visima, tunachota bomba la watu, yani walikuwa wanavuta tunalipia, lakini tulikuwa hatuna shida sana ya maji, lakini maji yake yalikuwa ya chumvi. Lakini kwa sasa hivi bomba lililokuja maji yake ni mazuri zaidi, yani hata si wenyewe tumefurahi.